Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra. Maulana Sheikh Hemedi Jalala amefanya uzinduzi wa ugawaji maji pamoja na vipeperushi vyenye kueleza tukio la kuuawa mjukuu wa Mtume Imam Hussein alayhi salam katika kata ya Kigogo.
Pamoja na kwamba uzinduzi huu umefanyika hapa Kigogo, lakini malengo makubwa ni uzinduzi wa mambo ya kiwanadamu na mambo ya kiutu kwa nchi nzima, bali na kwa Afrika nzima na mwisho na kwa dunia nzima. Uzinduzi wa huduma hizi za kijamii ambazo tumeanza na huduma ya kutoa damu, na tumetoa damu nyingi na ya kutosha, na tumekuja huduma hii ya kugawa maji ambayo yana jina la Afya Njema, na tutakuwa na huduma nyingine ya usafi wa kata yetu ya Kigogo, na tutakuwa na huduma nyingine vile vile za kutembelea vituo vya mayatima na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu na watu ambao wana udhaifu au matatizo ya ngozi. Huduma hizi zote malengo yake zinakuja kwenye kipindi cha kumkumbuka mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anayeitwa Al-Imamu Al-Husain.
Sheikh Jalala aliambatana na viongozi mbalimbali wa kata ya Kigogo, akiwemo mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Hassan Ngogani, ambaye ametoa shukrani kwa taasisi ya Hauza Imamu Swadiki kwa kuwasaidia sana wanajamii wenzao.
Kigogo ni kata, tumebahatika kupata kuwa na makao makuu ya Shia. Kwa kweli mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa, taasisi hii naipongeza sana kwa sababu ipo karibu na wananchi wa hali ya chini kabisa kwenye swala la usafi, swala la afya na swala la katika maendeleo ya jamii katika mitaa yetu. Kwa hiyo tumebahatika kupata taasisi hii. Nitoe wito kwa wananchi wote bila kujali dini, kabila au rangi, tuwe pamoja na wenzetu hawa wa Shia kwa mambo yote ya kijamii, kwa sababu wanasikiliza shida za wananchi mbalimbali bila kujali dini zao, wanasikiliza kero mbalimbali na kuzitatua, kupima damu kama watu aina mbalimbali ambao wanakuja ofisini wana matatizo ya tiba, mimi nawaandikia barua Shia, wanawasaidia.
Umri wangu miaka 60, lakini nimeanza kuswali msikiti wa Shia, kuingia msikitini. Jamani, mimi Shia nimeipenda kwa sababu haibagui jinsia, haibagui kabila, haibagui dini.
Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.